Yes, mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media? Mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa ambaye tunakutana hapa kila siku katika kipindi chako bora kabisa na pendwa cha Mikasa. Na leo hii bwana, tumesafiri mpaka Bagamoyo, pembezoni kabisa mwa bahari hapa. Tumekutana na kijana ambaye anajishughulisha na shughuli za uvuvi, lakini ana historia mbaya, historia kubwa, historia inasikitisha, historia yani inahuzunisha. Historia yake huyu bwana, yeye kwanza kabisa aliokotwa na baharia tu, mfanyakazi wa uvuvi alimwokota, na baada ya kumwokota alimlea katika mazingira hayo magumu hivi na hivi. Mwisho wa siku hata huyo baharia mwenyewe pia aliweza kupotea, na baadaye akaja akachukuliwa na Waarabu akapelekwa huko Uarabuni, lakini kufika Uarabuni akaenda kufanyishwa biashara za ngono, na biashara hizo zilikuwa ni ngono kwa jinsia moja. Kwa hivyo alijihusisha katika masuala ya ushoga, lakini bila kupenda, na huko akaenda akaharibika sana, alifanyiwa unyanyasaji mkubwa, vitu vingi vya kutisha huko. Kwa hiyo kwa bahati nzuri alifanikiwa kurudi, na sasa hivi yuko Tanzania hapa, bado yuko Bagamoyo, na yuko na mengi sana ya kuzungumza na sisi. Yuko na visa vikubwa sana ambavyo vitakusikitisha, vitakufundisha, vitakupa funzo, vitakupa somo fulani katika maisha, kwamba kuna vitu vinaendelea chini kwa chini ambavyo hatuvifahamu labda, au watu wanahisi tu bwana ni maneno maneno ama ni story tu, lakini vitu hivyo vipo, na tuko naye hapa na tunazungumza naye, lakini pia ameomba tumfiche uhusika wake kutokana na aina ya story ambayo yuko nayo na yote ambayo ameyapitia, kwa sababu unapozungumzia swala la kuingiliwa kinyume na maumbile, swala la ushoga na nini, vitu vya aibu kidogo. Kwa hiyo kutokana na image yake katika jamii, labda ameomba tumfiche uhusika wake, lakini ataweza kutudadavulia na kutuambia nje ndani kila kitu, process zote, biashara zote, vitu vyote alivyoenda kuvifanya kule, vyote ataweza kutuhadithia hapa, na tunaendelea kuzungumza naye. Habari yako mzee?
Ah, safi bwana, niambie basi.
Safi, kwema.
Ah, fresh.
Naona hapa ufukweni kidogo masuala ya samaki samaki nini hayapigi chenga.
Ah, ndo maeneo yetu haya. Ndo maeneo yetu.
Mpunga tu upepo.
Tupo katika upeo wa bahari.
Sawa sawa.
Mm.
Kutokana na wewe mwenyewe umetuomba tusitaje majina yako wala kuonyesha sura yako kutokana na changamoto ambazo umezipitia.
Mm.
Sisi tumeheshimu hilo, lakini pia kwa sababu tu umekuwa tayari kuweka wazi kila kitu, ni jambo jema na tunashukuru kwa hilo.
Mm.
Sawa, sasa mimi nafikiri labda tungeanza mwanzo kabisa kwamba maisha yalikuwaje before, kabla ya kwenda huko Uarabuni na kujiingiza katika vitendo kama hivyo vya ushoga na nini na nini. Maisha yalikuwa vipi? Ilikuwa kuwaje? Tuelezee kwa kina, taratibu kabisa.
Ah, ndugu mtangazaji, maisha yangu mimi nimelelewa na father mmoja. Yaani mimi tangu napata ufahamu wangu na kuja kujielewa nipo katika mikono yake. Yule niliishi naye kama baba yangu, mimi nilijua ni babangu mzazi, ila kumbe sio babangu. Ila ni mimi, kwa mimi nilijua hivyo. Kwa hiyo nimeishi naye ukafika muda fulani akaja ndo akanambia kuwa mimi sio mwanae.
Akawa sasa nakuelezea kwamba wewe sio mwanaye wa kumzaa, na katika kukua kwako kulikuwa unamuona yeye tu na ukawa ukimuita baba.
Ya. Nilikuwa namuona yeye tu, ya namuita baba. Alikuwa ananilea tu vizuri kwa hali yake ilikuwa ni ngumu ya kimaisha, sikufanikiwa kwenda shule, ila tulikuwa tunaishi tu hivyo hivyo.
Mlikuwa mkiishi wapi?
Ah, tunaishi hapa hapa Bagamoyo.
Ilikuwa ni hapa Bagamoyo.
Hapa hapa Bagamoyo.
Alikwambia sasa wewe sio mwanaye, alikwambia wewe ni nani yake?
Ah, yeye aliniambia kuwa mimi katika mara alikuwa kazi zake za uvuvi. Aliniambia kuna siku moja alikuja aliniokota pembezoni ya bahari, yani ufukweni. Aliniokota nipo mdogo sana. Yeye akanichukua mimi akanilea katika mazingira hivyo hivyo, sababu alikuwa yeye asubuhi akienda kazini, akienda kuvua samaki, ananiacha na kuna mama kwa anauza miogo pale. Hadi leo hii wapo. Umeona? Ananiacha na mama ananilea kama kunilisha uji nini, chakula. Yeye akirudi jioni basi anawapa tu hela, Alafu ingia na wachaga ile asubuhi. Basi ndo maisha yangu yakawa hivyo. Kwa sikufanikiwa kwenda shule. Kwa kafika ndo muda fulani hivi, yani umri fulani hivi, ndo akaja akaniambia kwa mimi sio mwanae. Umeona? Kwa nikamuuliza, kwa mimi umenipataje? Yani umenipata pata kivipi? Ndo akanielezea kwa akaniokota. Umeona, akaniokota kwa ndo akaja akanilea. Kwa hiyo acho nishauri. Kaniambia kwa sababu kidogo hata mwenyewe kwa naona hali yake kidogo ilikuwa ngumu sana. Kaniambia umri wangu uliofikia nianze kujitegemea. Sababu
Wakati huo anakuambia hivyo, wewe umri wako umefikia uanze kujitegemea, ulikuwa kama una umri gani?
hapo nilikuwa na miaka 14.
Miaka 14.
14. Ndio kaniambia nianze kujitegemea. Mimi kwa sina jinsi. Nikasema sawa. Basi ndo maisha yangu mimi yakaanza kuwa ya mtaani. Umeona?
Ujitegemee manake sasa kwamba unatoka nyumbani kwake na mlikuwa mkiishi wapi? Alikuwa na nyumba amepanga au mnaishi?
Hapana. Alikuwa tu yani alikuwa yani kupanga hajapanga, yani kuna yani tumejenga yani kibanda tu hivi yani cha makuti tulikuwa tunaishi. Yani kwa sababu kwa chini sana, kibanda tu hivi.
Kibanda cha makuti hapo hapo ufukweni.
Ufukweni pale ufukweni. Umeona? Kwa ndo mimi yani hajanifukuza ila akaniambia tu nijitegemee. Umeona? Kwa basi pale akitoka mimi natoka naenda mitaani huko nanyanyasika, na naenda sehemu wanapoosha magari. Naenda pale naomba kazi, yani nioshe gari. Utaosha gari ile hapo naosha, afu ila sipati, nafukuzwa. Umeona, napigwa. Basi ilikuwa hali yangu mimi ndio ilikuwa hivyo ya umaskini sana. Sasa kuna siku moja ndio nilikuwa nipata nikaja kuumia sana moyo. Ilikuwa walienda kuvua usiku. Umeona? Mimi mmoja zangu pale akaniambia mimi naenda leo naenda kuvua usiku. Mimi nikamwambia sawa. Mimi nikaingia zangu mule kwenye kibanda kile. Asubuhi nakuja kupata habari wamefariki, yani kule hali yao imebadilika usiku ile. Kwa bali imechafuka kwa wamefariki, kwa ni hata miili yao haijulikani.
Umepotea huko huko kwenye maji.
Huko huko kwenye maji wamepotea.
Akiwa na huyo mzee wako.
Na wewe akiwa na mzee wangu. Kwa hapo mimi ndo sasa nikaanza kunyanyasika zaidi kwa sababu kule wakanitimua hadi kwenye kile kibanda, sababu sijua yule sasa yule mzee wangu anamtegemea hayupo, kwa na mimi nilikuwa mdogo, wakanifukuza kabisa pale. Hapo ndo nikaanza maisha ya shida, yani bora hata hapa ni mwanzo, shida shida sana. Unaona? Basi mimi sina jinsi, nikatoka kwenye kile kibanda. Kwa hiyo kama maisha yangu mimi hivyo hivyo,
Kwa nini ulitoka kwenye kibanda?
walinifukuza
Wakina nani?
wale wavuvi wa pale. Kuna wengine unajua ule bwana, kuna watu wengine sababu walikuwa nilipokuwa nakaa na yule mzee ndio alikuwa sijajua sababu, si yule mzee tulikuwa tunamheshimu yule father. Umeona? Sasa nashangaa father alivyofariki ile, mimi naona akaniambia, wewe hapa sasa tukutaki. Kwa sababu sisi hapa anakaa wavuvi tu. Na mimi nilikuwa mdogo siwezi kufanya kazi ile. Umeona? Basi wakanifukuza, wakanionyesha kwa kile kibanda kwa wanakaa watu wengine. Umeona? Basi kwa mimi kwa maisha yangu mimi naenda tu na mitaani huko na zura zura. Umeona? Ndio mwingine hadi kuiba nimeiba, utakuta naenda sehemu baharini, watu wamevua nguo wanaoga, mimi utakuta napita na nguo zile naenda kuuza. Si unajua? Basi maisha yangu yakawa hivyo. Kulala kwangu mimi nikirudi nalala kwenye maboti yale. Unaona? Ngalawa nalala mule mule tu. Au ndio mwingine nakuwa na maboksi yangu. Umeona, nalala najifunika na boksi. Kwa hiyo maisha yangu yakawa ya shida ya shida hivyo hivyo. Na sikuwa peke yangu. Tulikuwa vijana wengi wengi kidogo, takriban kama 8 hivi au 9 tulikuwepo.
Kwa wote mnazurura kama machokoraa.
Kama chokola ndio tunashika machokola. Umeona? Basi kuna siku moja nilikaa na wenzangu, tulikuwa kama 4 hivi. Tulikaa tukamwona Mwarabu mmoja akaja. Umeona?
Huko beach.
Beach kaja pale. Sisi tukaenda tukamuomba msaada. Baba akasema kwa nyinyi hamna wazazi, sisi hatuna wazazi. Sisi bwana maisha yetu bwana magumu, tusaidie. Baba akasema sawa. Akatuchukua pale akatupeleka kwenye hoteli. Tukala. Umeona? Akatupa na hela. Akasema Sababu mimi huku nimekuja muda, ila nasafiri kesho, ila naenda nitarudi tena, ila achukueni hela hapa itawasaidia. Tukamshukuru sana sana sana.
Anapata kama kiasi gani?
Alitupatia yani kila mmoja pale alimpa 10,000 10,000.
Na ilikuwa ni hela nyingi sana.
10,000 wakati unazurura tulichoka, yani kupata buku kipengele 10,000 unapata 10,000, bado unapata 10,000, naambiwa tulimuona ni kama vile Mungu. Nimshukuru sana. Basi ile Mwarabu akaja akaondoka, tukawa tunaishi maisha yetu hivyo hivyo, anaenda hivyo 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 hivyo. Akarudi tena.
Baada ya muda gani kupita?
Alikaa kama wiki mbili. Umeona? Akarudi. Kurudi ndio tulivyomuona, tuko na yeye mkombozi wetu karudi. Kweli kweli karudi katuletea nguo.
Bosi amerudi.
Umeona? Nguo atuletea pale. Hivi tunaishi hivi anatununulia chakula. Umeona? Tusikie kuna siku ndo akasema, vijana mnaonaje tukaondoka mkaenda kuishi huko ninapoishi mimi? Sisi tukaona fadha anatusaidia sana Mwarabu, umeona? Akasema huko ndokeni kule kule kuna ajira.
Alikuwa ni mtu mzima.
Yani mtu mzima hivi yani katika umri kama miaka 43 hivi au 4. Umeona? Basi tukaona basi sawa. Si mimi na wenzangu wale kama wanne hivi tukaondoka. Atuchukua kaenda hadi kule. Siku ya kwanza tunafika kule, akatupeleka katika nyumba yake. Akakuta familia yake, mkewe, watoto wake.
Kawachukua kutoka Bongo sasa Tanzania kwenda.
Katuchukua Bongo katupeleka Uarabuni.
Yaani ni kwamba aliwakusanya nyinyi wote wote au mko kikundi chenu wote?
Alituchukua wanne.
Katika kikundi chenu walikuwa wanne. Wengine waliwakataa au walikataa wao wenyewe au ilikuwaje?
Wengine
Au walikuwa wanachagua?
yani alikuwa hajachagua ila yani maana ile kundi unajua kulikuwa watoto wengi. Ila yani sisi yani kwa sisi wanne ndio siku ya kwanza tulimfuata tukamwomba msaada akatusaidia. Umeona? Ilikuwa watoto wengine kwa anamuona ila sisi ndio yani kama tuseme yani tulimshobokea. Umeona? Kwa hata hivyo kuja kutuchukua akatuchukua sisi tulio ambao tulimfuata. Wengine aliwaacha. Umeona aliwaacha Kwa ndo tukaenda huko Uarabuni. Siku ya kwanza kufika kule akatupeleka katika nyumba yake, tukaona familia yake, mkewe na watoto wake. Umeona? Ila kulala tujalala pale. Akatupeleka katika nyumba
Ni Uarabuni nchi gani? Uarabuni kuna nchi nyingi.
Oman, Muscat, kuna sehemu panaitwa Rui.
Ni Muscat.
Sehemu panaitwa Rui.
Sehemu panaitwa Rui.
Rui ndio tulipofikia.
Okay. Ndio ambapo kulikuwa kuna familia yake.
Ya, ndio kuna familia yake hapo. Kwa hiyo fika pale hatujakaa sana. Tufika tu pale tumekula, ndo akatupeleka katika nyumba nyingine. Kufika kule tukakuta wapo kuna watu wengine wanakaa vijana vijana. Unaona? Sisi ndio tukafika pale.
Vijana hao wa Kiafrika ama wa Kiarabu?
Yani pale kuna kila nchi. Unaona? Basi ndo fika pale bwana, sisi tukakaa zetu pale. Tumekaa kama siku kama 4 hivi. Akaja sasa anaanza kutuambiaje? Nyinyi vijana nimewaleta huku, mnatakiwa mfanye biashara. Sikauliza, biashara gani? Akatuambia hapa natakiwa mfanye biashara ya yani kuuza eti mwili wetu. Yaani mtu atungie kinyume na mwili wetu. Yaani kwanza alipoongea ile neno mimi nikaona, yani nikaona huyu jamaa mbona anazingua. Umeona? Kumbe wale wapale wote tuliwakuta ndo kazi yao hiyo bila kujua.
Walikuwa wako vizuri kabisa au walikuwa wana elementi zozote za kuonyesha kama hawa
Yaani wale bwana, yani ilikuwa hata mimi nilipofika tu nimekaa nikaona hapo hapo fresh. Wanaonekana tu.
Lakini wanavaa kabisa nguo za kiume vizuri.
Wanavaa nguo za kiume. Fresh, wanapendeza fresh. Unajua? Sasa kaambiwa kwa umetuleta huku sisi tufanye kazi hiyo. Akasema hiyo kazi mimi ndio yani ndio inafanya yani mimi vijana wote wananiingizia hela mimi. Umeona? Kwa hata nyinyi mtapata hela. Tukaona Kwa baba tumepatikana. Umeona? Tunafanyaje? Tunarudi rudi vipi kwetu? Umeona? Nikaa mimi nikafikiria. Mzee alivyoongea vile, yeye akaondoka. Tukakaa na wenzangu tukakaa tukafikiria. Hapa tunafanya nini? Tupo katika nchi ya watu. Unaona? Hatuna jinsi. Unaona? Hapo mara sasa ndo hapo mara watu wengine mara tukuta watu wanakuja wanachukua vijana wanaingia nao ndani. Basi mazingira yakawa sasa ndo yani sasa tunaanza kuyaona sasa ndo majanga majanga. Unaona? Mara mzee na mzee kesho yake akarudi na majamaa zake. Sasa sijui ndio ndo anawaleta anasema si kule kuna vijana wapya pale. Siku ya kwanza ndo anafika pale anaambia achagueni hapa. Mimi yani kwa siku ya kwanza alikuwa ni yani ugomvi. Unaona? Ugomvi. Anaambiwa unapigwa, sio kupigwa. Unapigwa paka.
Mlipigwa sasa na nani?
Yaani pale yani alipokuja yule, si unajua? Yaani mzee mwenyewe anajua siku ya kwanza mtu hawezi akakubali tu hivi hivi. Kuna watu wengine, yani kuna watu wengine anakuja nao. Yaani wale sasa si wale wanakuja yani kukupiga yani. Ukikataa unapigwa. Unajua? Sababu yule mzee kule kashapokea hela yake. Unajua? Sababu hela yani hela anapewa yule mzee. Basi haina jinsi. Yaani ukikataa unapigwa, na nilipigwa kweli, nilipigwa sana. Unajua tulipigwa, yani nilipigwa na wenzangu, tulipigwa sana.
Lakini kwenda huko hizo nchi za nje kuna utaratibu wa passport nini. Aliyofanyia hizo taratibu zote za kisheria zote, mkawa mmepata passport nini kila kitu mpaka kufika huko, na kabla hamjafika huko aliwafanyia hizo taratibu.
Yani yule yani sijajua maana yeye tu alifuatilia akasema tayari tondokeni. Sasa hali hatajua ni sasa alifanya fanyaje. Kwa sisi tu kwa sababu kule hali yetu ilikuwa ngumu. Basi ndio tukaondoka, hata tujua yani kama alifanya fanyaje. Yani sisi
Kwa mmefika huko lakini hamjui ni nini hapa ni wapi, tunafanyaje, tumekuja kufanya nini, tutaondokaje? Nyinyi ilikuwa tu kwa sababu tu ugumu wa maisha.
ugumu wa maisha. Afu alituambia yani kuna biashara na kuja kufanya biashara zako unakuja kutuajiri. Unajua
Na aliwatengenezea picha kwamba yeye ni mtu mwema, kama vile anawasaidia chakula, nguo.
ya yani alitengeneza yani picha fulani hivi yani tulikuwa tumemwamini ile fadhali tumemwamini. Yani kwanza ukimwona uwezo kumzania. Ukimwona uwezo kumzania utasema mtu fulani mstaarabu sana. Kumbe yani ni mshenzi wa kiroho. Unajua? Basi siku ya kwanza ile kufanya nikango acha. Yani niliona kabisa yani nikaona kabisa hapa. Naona kama pia yani si niseme si kifo kinakaribia. Yani sielewi. Basi ndio hivyo hivyo hali inakuwa hadi mpaka nikaja hadi kaja sasa nikaja nikazoea. Ila nashangaa mimi zaidi ya mavazi na kula ila sipati. Ila napata yule mzee.
Ni kwa sababu gani?
Hapo mimi ndio yani sasa sijaelewa mzee yani sababu si labda wateja si anatafuta yeye. Umeona? Maana akija hapa anakuja na wateja wake. Yaani anakuja hapa na wateja wake, anachagua, wateja wanachagua wanamtaka. Umeona? Wanampa hela yule mzee. Hakuna hawatupi sisi. Hawatupi yule mzee, kazi yake kutunulia chakula tu, mavazi. Basi. Unajua basi hali ile ikaendelea, ikaendelea. Sasa wale wenzangu naona yani kama yani washalizia. Washalizia ni maisha yale. Mimi japokuwa ndio hivyo ushazoea, ila mimi roho yangu hainipi. Umeona? Sababu mimi mwanaume lijali. Kuna nini nafanyia kitendo kama hiki? Na kabla wengine nakaa nalia sana. Nalia, nalia. Umeona eh? Basi utakuta nikakaa nikaona hapa mimi hapa ngoja niweke ukaribu na huyu Mwarabu huyu mzee huyu alituchukua kule. Niko karibu naye sana. Basi nikaweka ukaribu naye sana mpaka sasa yule mzee mwenyewe sasa hadi akawa sasa hadi mwenyewe sana ananigeuka. Si unajua ile? Naye ila ukaribu sana hivi. Sasa kuna siku nikakaa naye nikamwambiaje, hivi kwa nini tusiende kule Tanzania tukawachukua, maana kule vijana tutakuta vijana wameongezeka,
Yaani umetengeneza nao karibu kwamba urafiki au ukaribu huo kivipi?
Yaani nimetengeneza naye ukaribu ili mradi yani mimi katika mawazo yangu nitengeneze naye urafiki, yaani ili niweze kumshawishi kiurahisi tuje Tanzania, yani mshe tuje Tanzania kuja kuchukua vijana wale wengine tuliowaacha, najua watu wengine wataongezeka.
Nataka kufahamu kuhusiana na urafiki wenu. Urafiki wenu ulikopo ni kwamba tu urafiki tu kama kawaida hivi, urafiki tu wa kawaida labda, ama urafiki huo ulikopo kwamba labda naye alikopo anatumia watu kama hao pia naye.
Alikuwa hata mimi kashanitumia.
Ah, okay.
Kashanitumia sana, ndio maana tulikuwa hivi sana. Kashanitumia. Umeona?
Kwa hiyo wewe ukajaribu kutengeneza ukaribu na yeye.
Ukaribu naye sana. Japokuwa moyo unaumia sana. Unajua? Ila nikaweka ukaribu naye. Ndio
Imepita muda gani baada, yani mmefanya hivyo vitendo kwa muda gani mkiwa huko Muscat?
kule hiyo yani mpaka nikapata akili yani niungane urafiki kukaa hapo ishafika kama miaka miwili na nusu. Miaka miwili na nusu.
Kwa mzoefu kabisa.
Nishazoea. Japokuwa ndio hivyo ila nilikuwa nishazoea. Unajua? Ila mimi yani nilikuwa roho yangu hainipi kabisa. Ila nilikuwa nishazoea. Sio kama sijazoea. Nishazoea.
Ila moyo hautaki.
Unaona? Ila moyo wangu hautaki.
Wale wenzako pia ambao mnaenda nao.
Wale bwana miki yani hata ukiwashauri waweza kaelewa. Ng'ombe sisi tushazoea. Na kawaida. Umeona? Yaani washazoea.
Wakati sasa mnaingiliana nao hao mnakopo ni akili ya kawaida huko na vilevi vyote mnatumia kabla au yani madawa au vipi?
Siku ya kwanza ile kuna dawa alitugea. Sijajua hata ile dawa gani. Kunywa kwa hata hujielewi. Umeona? Hivyo basi siku ya pili yani hadi kama nazoea sasa hapo unakuwa ndio kitu mnakunywa tu pombe. Na hapo basi mnaendelea. Ila siku ya kwanza kuna dawa inakuja yani unapiga hujielewi. Hujielewi kabisa. Basi ndio hivyo mimi mzee nikikaa naye ukaribu. Umeona? Ya mwenyewe akawa ananitumia karibu karibu. Ndio siku nikakaa naye nikamshauri nikamwambia hivi kwa nini tusiende kule Tanzania? Umeona, tukachukua vijana wengine tukawashawishi. Umeona? Tuwalete huku. Maana huku ukija uketa vijana wengi sababu kule wengi wanateseka.